Familia moja katika kaunti ya Bungoma imo katika hali ya sintofahamu baada ya mmoja wa mapacha wao wachanga kutoweka kutoka hospitali ya Kimilili siku moja baada ya kuzaliwa katika mazingira ya kutatanisha. Cha kushangaza ni kuwa video za CCTV pale hospitalini zinaonyesha mbwa koko akimbeba mtoto asiyejulikana, hali ambayo imefuatia uchunguzi mkali wa polisi. Wanji Sostin anatueleza mengi zaidi kuhusiana na kisa hiki.
Kama maiti iko, walisema mtoto alikufa, maiti ilienda wapi?
Kulingana na Fani Simara, binti yake alijifungua katika hospitali ya Kimilili mwendo wa saa 3 usiku, lakini kuzaliwa kwa mtoto huyo kulileta majonzi, kwani wauguzi walimpa taarifa kuwa mtoto huyo mchanga amefariki. Alipofika hospitalini kesho yake, alizuiliwa na walinzi kwa sababu zisizoeleweka.
Nikawauliza mtoto mwenyewe ako wapi? Ule alikufa. Niende nizike? Hakuna. Nikawaambia niambieni ukweli wenu, kwa sababu mtaki hata mimi niongee na msichana. Mnaniambia msichana siende uulize yeye maswali nyingi, wachana na msichana akue. Nikiendelea wananifukuza pale kwa usi, wananiambia fanya nini? Toka nje.
Amesaa mtoto alipoteaje? Walijuaje mtoto ni kijana? Tena mtoto atoke kwa makono ya serikali, kwa hospitali, aende atupwe umbwa ikule.
Na utata ukazidi pale mama alipoelezwa kuwa bintiye alimtupa mtoto huyo mchanga chooni punde tu baada ya kujifungua. Hadithi hizi zisizoeleweka ndizo zilizomlazimu kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kimilili, na hapo ndipo hadithi ya kuchukua mkondo mwingine na kumhusisha mbwa koko.
Askari wakaangalia kwa choo wapi wakumpata. Ilibidi sister mwingine akaniita akaniambia, mami, unasikia? Umbwa ilibeba mtoto. Kama uko na roho mzuri kama ya machunga, kwa nini unafanya hivi? Umbwa ndio ilibeba huu mtoto, tujui pale alienda.
Kila wakati tunasikia watoto wanaibiwa Kimilili. Daktari wanafanya kazi gani huko? Wanasema tena umbwa imebeba mtoto. Hiyo hospitali wanafuka maumbwa ya kubeba watoto kama wamekufa.
Sasa familia hiyo imeipa hospitali makataa ya saa 24 kuwasilisha maiti ya mtoto huyo pamoja na vipimo vya DNA kubaini ukweli iwapo ni maiti hiyo ni ya mwana wao, la sivyo cha mtema kuni kitaeleweka.
Kama masaa 24 itaisha kabla mtoto wetu hajapatikana, sisi wanakijiji tunaandamana kutoka Mkuyuni. Kama ni maiti aletwe na wafanye DNA tujue ya kwamba ni damu yetu ama si damu yetu.
Watetezi wa haki za kibinadamu wamekashifu uongozi na wafanyakazi wa zamu wa hospitali hiyo na kutaka wafurushwe kazini.
Hospital administrator wote waende nyumbani. Hospitali mzima mpaka maumbwa zinakuja zinaingia mpaka kwa nasari ambao watoto wanachungwa.
Msimamizi wa hospitali hiyo alidinda kuzungumza na wanahabari huku wauguzi waliokuwa kwenye zamu wakizuiliwa na polisi. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Bungoma. Tukirejea